Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji Mahaasin TV, karibu siku na wakati mwingine katika kipindi cha Siha na Maumbile, na hakika bado tungali naye mtaalamu wangu hapa Twaibu Rashid maarufu kama TR Msigwa, ambaye kwa hakika amejitahidi kuhakikisha tu kwamba masala mazima ya tafiti mbalimbali ambazo zinalenga kumsaidia mwananchi au wewe mtazamaji katika masala mazima ya tiba, basi anakuwa ni mmoja katika wale washiriki. Leo niko naye na tatambaa juu ya mada njia za kutafuta tiba, tukiamini katika kipindi hiki ya kwamba tiba, amini kwa maana kinga ni bora kuliko tiba, lakini namna gani utapata au utafahamu pia hiyo tiba ni nini? Siku ya leo tutaangazia hadi tamati, ni kualike kwa moyo mkunjufu. Mimi ni Hilal Magege. Na mtazamaji Mahaasin TV, tayari ni naye mgeni wangu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana. Na leo natamani walau kwa muhtasari, japo katika vipindi vingine sikuuliza swali kama hili. Tunapomzungumzia TR Msigwa au Twaibu Rashid Msigwa, tunamzungumzia ni mtu ambaye amejikita kwenye masala gani? Napenda mtazamaji asikie kutoka kwako.
Ni kweli mimi naitwa TR Msigwa, lakini ni Tayyib Rashid Ramadhani Msigwa. Kwa hiyo nikakata zile herufi nikachukua TR Msigwa. TR Msigwa ni mtu Mtanzania aliozaliwa mkoa wa Kigoma, lakini anaoishi Dar es Salaam na Mwanza. Wakati yupo mzee wangu hapa, babu yangu Sheikh Mtumwa Seleman, nilikuwa nikipita sana enzi hizo na nikimsumbua sana kipindi ndo Ansar Sunna wanaingia ingia, na yeye akiwa Suni, mimi nikiwa Ansar Sunna, tulikuwa tunarumbana sana, lakini nilifaidika sana na yeye ni chachu ya mimi kuwa hapa nilipo leo. Mimi niliamua kuwa na ndoto ya kuwa na kisehemu cha kutengeneza dawa salama na dawa iweze kuwasaidia ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania barani Afrika. Kwa kiufupi, TR Msigwa ni mtu mwenye kutafiti dawa na kazi zake ni kazi za tafiti. Tafiti, unaposema tafiti, tafsiri yake ni kutafuta. Kutafuta kitu chenye tija, kutafuta kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwangu na manufaa kwa taifa langu. Kiufupi, TR Msigwa ni huyo na kazi yake ni hizo.
Na bila shaka ni utangulizi mzuri. Safari ya tiba, tunazungumzia njia za kutafuta tiba. Ikisikika neno tiba katika fikra zako, kitu gani unakipata?
Likisikika neno tiba katika akili yangu, fikira yangu, tafsiri yake ni kutafuta jawabu la kile kinachomsumbua muhusika. Jawabu kwa maana nilikuwa naumwa tumbo lakini nisiumwe tumbo, au kutatua tatizo la tumbo. Hii ndio kitu ambacho kinasikika na ninachokielewa zaidi. Kutafuta ufumbuzi wa kitu ambacho hakina ufumbuzi. Kutafuta kumtafutia mtu ufumbuzi ambao alikata tamaa ya safari ya maisha yake, au kukerwa, kupoteza muda, kupoteza pesa, ili awe na faraja ambayo alikuwa hana katika safari ya maisha yake. Kwa hili ndo ambalo lipo na linawezekana kuwepo.
Safari hii inaweza ikawa pia inawakwaza wengi kwa tafiti au zile tafuta tafuta yako. Kuna aina fulani za tiba ambazo tayari wewe unazipata.
Kuwakwaza wengi kwa maana hipi? Kwa sababu kuna tiba aina nyingi. Kuna tiba ya kalamu, kuna tiba mbadala, kuna tiba asili, kuna tiba ya jadi, kuna tiba ya kiroho kwa maana ya maombi. Maombi yamegawanyika kwa sababu Muislamu ana utaratibu wake wa kuomba, Mkristo ana utaratibu wake wa kuomba, asiyokuwa na dini ana utaratibu wake wa kuomba. Kwa hiyo kwa uelewa wangu tiba zimegawanyika kwa namna hiyo. Na tiba nyingine ambayo tunasema ni diplomatic, ni diplomasia, namna gani unaweza ukatatua migogoro. Nayo ni tiba kwa sababu utakuwa umetatua mawazo ya watu waliokuwa hawaelewani, sasa wakaelewana. Kwa hiyo msingi wa tiba ni kuleta tija pasipokuwa na tija, Hii ndio msingi wa tiba. Kwa hiyo njia zozote ambazo zitakazoleta nafuu au tija zote ni tiba. Sasa inategemea tiba hiyo ni njia ipi unapita katika kuelekea katika ugonjwa ambao unauona unaweza kupatia jawabu katika safari ya maisha.
Kuna mambo akiyafanya huyu anayetafuta hii tiba anahesabika kama amekosea na anaweza kurekebisha kupitia kipindi cha leo.
Ni pana zaidi kulisema huyu anayefanya tiba hii amekosea, kwa sababu kwa mfano niliwahi kuletewa mgonjwa mimi. Mgonjwa huyu alikuwa anakohoa sana sana sana, nikampeleka Rugaro kwa rafiki yangu Ruten Kanari Njalali, mtaalamu wa ultrasound hizi x-ray. Akamulaza pale, akatuweka mashine kwenye mapafu, hakuona chochote, lakini mgonjwa yuko hali taabani sana. Bahati nzuri nikakumbuka kuna kijana mmoja anaitwa Hasani, naye ameanzisha dini yake. Anaitwa Hasani. Nikamwambia njoo bwana, kuna mgonjwa huyu, lakini vipimo vinasema mtu huyu si mzima. Yani ni mzima, lakini hatuoni chochote katika vipimo vya kisayansi. Kijana yule akamtizama mgonjwa, alichokuwa anatizama kwa kweli hatukijui, lakini akamtizama akaambia, huyu ana sumu kwenye kifua. Tukabaki tunaendelea kumtizama, akaambia njia pekee ya kumtibu huyu ni asali na mkaa wa moto. Akachukua mkaa wa moto kwenye jiko, akauzima, akausaga, akachukua asali akampa, akanywa, kunywa, ule mtu akapona. Kwa hiyo nikamtizama na mimi nikamwambia nitakuita baadaye tuzungumze. Kwa hiyo kwa upande wangu haikuwa sahihi, lakini kwa upande wa mgonjwa ilikuwa sahihi, kwa sababu kifua kimepona. Lakini njia iliyotumika, ninasemaje njia hii haifai wakati sijui? Kwa hiyo ni vema tukafanya tunachojua, tukajua tunachofanya, kuliko kusema huyu anapita huku sio sahihi, huyu anapita huku sio sahihi, wakati wewe hujui zile njia ambazo yule mtu anapita. Kwa hiyo unawezekana ukasema sio sahihi, kumbe utakuwa unasema usichojua.
Kuna wimbi kubwa linaonekana kuibuka, na hasa katika tiba tunasema ni tiba mbadala, tukiachana pengine na kama mtu anaweza kaenda hospitali na mazingira kama hayo. Hii haiwezi ikawa ni sababu ya kusema kwamba hapa na sisi tunakosea katika kutafuta tiba.
Siku moja niliitwa na Wizara ya Afya. Niliitwa Wizara ya Afya kipindi cha misukosuko ya waalbino kuuawa. Nilivyoitwa nikaambiwa, Msigwa, tuna tatizo hili na tatizo kubwa, na ramli ni haramu, hawa waganga ambao wanaleta matatizo kwenye taifa, watu wanakuwa hivyo, uchawi na kadhalika. Sasa tunafanya fanyaje? Nikaambia, unajua tatizo ambalo mimi naliona, kukeuka utaratibu ndio umekuwa utaratibu wenyewe. Kwa mfano wewe unasema shirki, huyu mganga anafanya shirki. Shirki unaijua tafsiri yake, kupiga ramli. Nikamwambia ramli kwa mimi naona ni elimu dhani, kwa maana ramli ni elimu ya kudhani. Ninachokiona nyie ni mamlaka, kuna makoti mmeyavaa ambayo si yenu au hayawatoshi na hamlitaki kulivua. Unaposema tiba mbadala, ukisoma historia ya tiba, tiba mbadala ni hii ya hospitali. So zamani watu walikuwa wanatibu kwa kuchua, watu walikuwa wanatibu kwa miti. Wazazi wetu au wazee wetu wa zamani alikuwa akiona mwanae anaua labda shurua, Anachukua mti, anaponda majani, anampaka, anamnywesha mtoto, anapona shurua. Lakini alikuwa hawezi kuelezea katika ule mti kiwango cha dawa ni kiasi gani, kiwango kingine ni kitu gani, kinaweza ikaleta madhara kiasi gani. Alitosheka tu mtoto wake kapona, akajua hii ndio dawa, lakini alikuwa hana uwezo wa kuelezea. Wewe sasa umekuja kuona katika mti yote huu dawa ni kiasi fulani, dawa ni kitu fulani. Kwa hiyo changamoto ninayoiona ni kuridhika kuvaa koti lisilo kuenea. Kitu cha msingi au swali zuri au jawabu zuri katika swali uliloniuliza ni kukubali nafasi yangu mimi ni hii. Hii si nafasi yangu. Ukinahi utosheke na sehemu ambapo unajua hapa mimi nikipewa mpira nitacheza vizuri, kuliko kusema naweza nikacheza namba zote. Unaweza ukashindwa kufanya vizuri hata kama utakuwa unakimbia, utakuwa unapiga mpira, lakini si kama ungekaa kwenye namba ambayo unaiweza vizuri zaidi. Kwa hiyo mapungufu haya yapo kwa wanaoona wao wameelimika zaidi na hawa ambao wanaona wao hawakuelimika zaidi. Ni vizuri tukajua tiba ziko aina ngapi na tiba mwiko wake ni nini. Kwa mfano magonjwa ya kichwa kwa maana ya vidonda vinaota kichwani, mavi ni najisi, lakini ukichukua mavi yalokauka ukachanganya na mawese ukapaka kichwani, inaunguza bakteria wote wa zile shilingi zilikuwa kichwani na unakuwa sawa. Ni najisi au ni tiba? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza kwa upande huu vikawa havikubaliki, kwa upande huu vikawa vinakubalika. Lakini mgonjwa anachotaka yeye ni kupata nafuu au tafifu ya maradhi yanayomsumbua.
Bila shaka basi tuna vile viashiria vya tiba isiyo sahihi. Napenda tutambae katika hivyo mara baada ya pumziko fupi. Mtazamaji Mahaasin TV, ninaye ni mtaalamu wangu hapa TR Msigwa ambaye anatambaa juu ya mada yenye anwani njia za kutafuta tiba. Tunajielekeza pumziko fupi, kisha punde nitarejea kuwa naye hapa kwa ajili ya kukufidisha wewe juu ya hili ambayo nimekujuza. Salia nami, mimi ni Hilal Majid. Marhaba, sehemu ya pili ya kipindi cha Siha na Maumbile hii leo tukiangazia njia za kutafuta tiba. TR Msigwa ndiye ambaye anatambaa juu ya mada hiyo kuhakikisha tu mtazamaji wangu napata walau la kujifunza. Viashiria vya tiba isiyo sahihi, tafadhali tupitishe hapo.
Viashiria vya tiba sio sahihi, sintokuwa na jibu lake madhubuti. Kwa sababu ukisema viashiria visababishi katika njia ipi? Kwa sababu jamii ya Kitanzania tuchukulie, ina Waislamu, ina Wakristo, ina wasiokuwa na dini, ina watu wana mila zao. Kwa hiyo kwa imani yangu kuna viashiria ambavyo sio sahihi, kwa maana vitakiuka imani yangu ya Kiislamu. Mkristo kwake ni sahihi kwa sababu havikiuki imani yake ya Kikristo. Lakini kwa Mkristo kuna vitu kwake sio sahihi kwa sababu vitakiuka imani yake ya Kikristo. Na kuna mtu ambaye ni hana dini, kwake hakuna kinachomshughulisha kwa sababu hakamatwi na mwiko wa aina yoyote, kwa sababu taratibu zote mbili za kiimani yeye hazikubali. Kwa hiyo ukisema viashiria sio sahihi, nitakosa jibu madhubuti kwa sababu ninatambaa katika imani yangu na ninatambaa katika imani ambazo sio zangu. Kwa hiyo kwangu inaweza ikawa sio sahihi kiashiria hichi, lakini kwa mwingine kikawa ni sahihi.
Umejibu vyema, lakini naamini kwa uzoefu unakubeba pia kwamba nikivitaja hivi basi vitakusanya makundi yote haya.
Labda ningesema nitoe ushauri kwa Watafiti au kwa matibabu au kwa madaktari wanaojishughulisha na kutafuta ufumbuzi wa afya ya muhusika, ni vizuri wakafata kile wanachokiona ni sahihi katika kuondoa tatizo la muhusika. Lakini kubwa zaidi ni kutafuta njia ambayo ya kutokana na hali ya muhusika ili aweze kumsaidia aweze kupata tija yule muhusika. Lakini kwa jibu hasa sahihi la kusema kwa binafsi yangu nalikosa,
Kuna moja kabla ya pumziko fupi uligusia kwamba kila mtu kucheza namba yake. Kwa maana bana, mimi ni kweli ni mtaalamu, ni mtabibu na mazingira kama hayo, lakini hapa ndio nimebobea sana. Mfano leo hii kuna dhana inajengeka bana, kuna dawa hii lakini inatibu gonjwa zaidi ya moja. Hii na yenyewe inaweza ikaanguka kule ambapo ulitolea mfano kabla ya mapumziko.
haiwezi kaanguka. Kinachotakiwa ni kuthibitisha kile unachosema. Unajua, kazi ambayo inawaangusha wengi ni kushindwa kuthibitisha unachosema. Kwa mfano, tumempa mtu dawa ya kuongeza kinga. Huyu mtu ana upungufu wa kinga, lakini kutokuwa kwake na upungufu wa kinga kumemsababishia apate typhoid, kumemsababishia apate miguu kuwaka moto, kumemsababishia apate kukosa nguvu kwa maana ya kizunguzungu. Akapata dawa ya kuongeza kinga. Kinga zikafanya kazi ipasavyo, kuwaka moto miguu kukaondoka, kizunguzungu kukaondoka. Hauoni kama tunamnyima haki huyu mtu aliyomsaidia huyu kusema alichokiona? Kwa hiyo cha msingi nafikiri kwa wataalamu au kwa waganga au kwa wanachuoni. Wakati mimi niko na Mufti Simba alikuwa anapenda sana kunambia, acha hali iseme. Yaani wewe usiwe msemaji sana, ila ile hali izungumze. Kwa hiyo tungeshauri uwezo, yani tusiseme tunachojua, tuthibitishe tulichofanya. Tukithibitisha kinachofanya kitakuja kuleta sura ambayo inaweza ikaleta ufafanuzi mkubwa katika jamii. Kumbe inawezekana jambo hili likapata ufumbuzi, jambo hili likapata ufumbuzi, jambo hili likapata ufumbuzi. Lakini vile vile tunaweza tukamwondolea uzito mtumia dawa. Kwa mfano, mtu ana ugonjwa wa TB, mtu ana ugonjwa wa madonda ya tumbo, mtu ana sukari, mtu ana ukosefu, ana upungufu wa uzito, mwili wake umepoteza taswira yake kwa sababu ya sukari, kwa sababu ya magonjwa mengi, ana magonjwa zaidi ya matatu manne. Na hili kwa Watanzania hawawezi kulikataa hili. Mtu mmoja anaweza kuwa na magonjwa matatu manne. Kwa hiyo atakunywa dawa ya sukari, atakunywa dawa ya moyo, atakunywa dawa ya TB, atakunywa dawa ya vitu kama vitano. Kama amepata dawa moja ikaondoa matatizo haya manne, huoni tumemwondolea unafuu mkubwa wa kumeza dawa nyingi kwa wakati mmoja?
Inaweza ikawa ni sehemu ya kumuondolea, isipokuwa na mimi ninaweza nikazalisha swali hapo. Ni rahisi kwa hawa wengine, kwa maana ya pengine tuzungumze kwa lugha ya mtazamaji kwamba tiba ya hospitali, kwamba ni rahisi sana mtu bana, hii ni kwa mtaalamu wa kifua, hii ni la mtaalamu wa jicho na mfano wa hivyo, lakini si katika tiba mbadala. Hii sio kumchanganya mtazamaji.
Nachosema kuna kitu kimoja ambacho labda unaghafilika. Kuna kusomea taaluma fulani. Kwa mfano mimi nasomea jicho tu, nakwenda na jicho mpaka nakuwa profesa wa jicho. Kuwa profesa wa jicho au kuwa profesa wa moyo haiziwii dawa moja kutatua matatizo manne au matano.
Kiuhalisia hili jambo lipo, kwa sababu kuna wengi huanzia tatizo au gogoro huanzia hapa katika utafutaji wa tiba kwa mnasaba wa mada yetu.
Twende taratibu, tutakuja tu vizuri katika laini hiyo. Mantiki yetu, kwa nini dawa moja au kwa nini mtaalamu mmoja husema anatibu magonjwa zaidi ya moja?
Mzee? Walakini tunachotaka kuzungumza ni inawezekana au isiwezekani. Kinachotakiwa ni kumpa fursa athibitishe anachosema. Kuto kumpa fursa, tunaweza tukawa tunajiziwia wenyewe kuona kinachowezekana. Ndio maana nikatoa mfano, kuna mgonjwa anaweza akawa na magonjwa zaidi ya matatu. Kama kweli kuna dawa inaweza ikaimarisha kinga na ikaondoa matatizo haya yote, kuna tatizo gani kutumika dawa hiyo? Sasa kuna mambo mawili. Kuna daktari wa moyo, kwa maana anaujua moyo vizuri na anajua kuupatia ufumbuzi wa tatizo la moyo. Kuna daktari wa kitovu, kuna daktari wa mifupa, kuna daktari wa ubongo, kuna daktari wa pua. Hakuna shaka juu ya hilo. Kila mtu anaogelea katika sehemu ambayo anahisi anaiweza vizuri. Hii ni taaluma, lakini si ufumbuzi wa tatizo. Unaweza ukawa na taaluma ya kamera lakini ikakushinda kutengeneza kamera. Mantiki ni je, dawa moja inaweza ikatatua matatizo zaidi ya matano? Kwa hiyo kinachotakiwa si kusema hapana. Kinachotakiwa ni kumwambia tuthibitishie. Akithibitisha akaweza, tafsiri yake tunaweza tukapunguza matumizi, si ya lazima. Kwa mfano, kumwona daktari wa moyo ni 150,000 Dar es Salaam, labda kumwona daktari mwingine ni kiasi fulani. Kwa mfano, tukiwa na magonjwa, mimi TR Msigwa nikiwa na magonjwa matano na natakiwa nimuone kila mtu daktari wake, na nikasikiliza nikaambiwa kuna dawa fulani ukitumia inatibu kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, nikajenga mashaka, lakini nikasema ngoja nijaribu. Nikajaribu nikafanikiwa. Huoni mimi nitakuwa nimenusurika kipato na vile vile na usumbufu wa kumeza dawa nyingi?
Swala ni kunusurika au ni kutafuta mbadala kulingana na nafasi, kwa sababu kama upande huu wamekubaliana na ndio utaratibu wa kitiba, kwa nini upande huu wa mbadala wasikubaliane?
Mwalimu aliwahi kusema kupanga ni kuchagua. Kupanga ni vile mtakavyoamua kupanga. Siku moja nilikuwa Katari pale, nikawa nazungumza mada ya kuna dawa ya mapenzi. Sasa mtu mmoja akanichomekea, bwana tuna Msigwa hapa na nini, nikaambiwa nizungumze. Tatizo niliwahi kuuliza kabla ya kuzungumza, nikamuuliza labda niwe nikuulize, mtu wa kwanza aliyempa mwenzake degree yeye alipewa na nani?
Ni swali ni mtambuka.
Yaani najaribu kukurudisha katika kupanga. Unaweza wewe ukapanga asubuhi unywe chai na maharagi, kama mimi ninavyopenda kula ugali asubuhi. Nimepanga mimi. Lakini siwezi nikatetea hoja yangu nikasema mimi ndo niko sawa, nikashindwa kuheshimu na utaratibu wa mtu mwingine. Kinachofanya juzi kipindi ya wiki mbili nyuma tulimsikia waziri wa afya akishtumu NEMRI kuona magonjwa ya maambukizi yako mengi na taasisi ya maambukizi ya kufanya tafiti ipo, lakini kila kukicha maambukizi yanapanda. Mimi nitoe mfano rahisi na najaribu kutafuta namna gani ya kuona tatizo kubwa lililokuwa hapa ni kupanga tu. Ni kwa nini hawa wanataka hivi, kwa nini hawa wanataka hivi. Wangekaa pamoja wakapanga, basi kila utaratibu unawezekana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinafanya taifa letu ile la Tanzania lisiende kwa tija inayotosha. Mimi niliwahi kuandika kwenye gazeti la Mtanzania, lakini kuandika huku kulitokea na historia fupi kidogo nyuma.
Kuna mtunzi mmoja wa kitabu mimi sikukubaliana naye, kinaitwa Kitabul Mubin. Ni mwanachuoni wa Kishia aliandika msahafu, akanipa ule msahafu ni usome. Kila nikiusoma ule msahafu, badala ya kuniongoza unanichanganya. Nikarudi kwake nikamwambia, bwana, mimi huu msahafu umeandika vizuri sana, yani ni kama mwanasheria umeandika kwa kutengeneza vigezo vizuri sana, lakini bado haujatoa suluhisho. Kwa mimi na mtazamo wangu mdogo wa taaluma hii ya dini, naona unanichanganya badala ya kuniongoza. Tusipoteze muda sana huko kwenye kiongozi wa dini. Lakini ninachotaka kusema nini? Unaweza ukapeleka ufumbuzi sehemu, mtu kwa mapenzi yake tu akaona hii kitu mimi sina imani nayo. Kwa kinachofanya Tanzania tusifikie kwenye dhamira au kwenye makusudio ya ufumbuzi wa matatizo haya ya kwa nini tiba mbadala iko hivi, kwa nini tiba ya hospitali iko hivi, ni mmoja kujiona yeye anajua zaidi, mwingine kujiona yeye hajui zaidi. Na kitu kingine ni kutokaa mezani na kuipa nafasi hoja kuvunja hoja nyingine, yaani hoja ivunje hoja nyingine. Kwa hiyo msingi wa swali lako naweza tukazalisha mambo mengi sana, lakini tulifupishe swali hili ni kupanga ni kuchagua, na inategemea mtu amechagua nini katika kile ambacho yeye anakiendea.
Kwa neno la mtu ambaye anatamani kuipata tiba sahihi, naamini itakuwa ni kipindi kijacho, lakini ipo tiba sahihi licha ya
Tiba sahihi ni kwa yule aliyopata mafanikio, kwake ni tiba sahihi. Kwa mfano, siku moja nilikuwa katika hii taifa la Omani.
kwa muhtasari kidogo.
Waomani wengi wanakwenda India, Indonesia kutafuta matibabu. Kinachonishangaza katika taifa lile la Omani, ukiwa na ile kadi ya raia utatibiwa bure, utapewa chakula hospitali bure, hata ukisemekana upelekwe nje utapelekwa bure kwa ile kadi yako ya uraia. Lakini watu wanakataa ile ofa, anatafuta pesa yake anakwenda kutibiwa nje. Yeye mapenzi yake anaamini kule ndio kuna tiba sahihi. Kwa hiyo tiba sahihi kwa mgonjwa ni kile kilichomnufaisha kwake ni sahihi, kisichomnufaisha kwake sio sahihi. Kwa hiyo watu wengi wanahitaji kuona mafanikio, sio nyuma ya mafanikio.
Naam, nukta muhimu pia. Nikushukuru kwa muda wako na nafasi ambayo umetambaa katika mada yetu siku ya leo. Mtazamaji, tunaamini kupitia mazungumzo, lakini haitoshi tu kusema ni mazungumzo, bali mazungumzo yenye natija, kwa maana ya kukupa ufafanuzi, lakini pia ufumbuzi wa kile ambacho unatamani kukipata. Basi mimi nikuachie wewe hilo jukumu kwamba yawezekana ukang'amua mawili matatu, lakini kama utakuwa una swali, basi nambari za mtaalamu zitawekwa hapo, na ikisha wewe utakuwa na muda wa kuzungumza naye kwa kadiri ya nafasi yako. Ni Taib Rashid Msigwa au TR Msigwa maarufu.